Kenya pale. Endapo itaonekana kwamba hayafai, tuna condemn pale pale na matokeo yote yatachukuliwa wote kwa pamoja, sio uamuzi wa mtu mmoja tu. Ndicho mahindi inabidi yasubiri mpaka vibali vya wizara vinaporuhusu usafirishaji.
Unafahamu haya mahindi yalikwama Kenya, sio Tanzania.
Haya huko sijapata habari nayo.
Mahindi hayo hayakukwama upande wa Tanzania, yalikuja upande wa Tanzania, taratibu zote za Tanzania tukazifanya zikakamilika, tuka hand over kwa wenzetu wa Kenya. Lakini upande wa Kenya, kwa sababu nao wameboresha mfumo wao wa udhibiti, ikawa ule utaratibu ambao waliuzoea clearance ya Kenya ukawa kidogo sio ule ambao waliuzoea wale ma clearing agent. Sasa katika kutatua hilo, procedure wakati zinafuata, ma clearing agent kwa taarifa ambazo tumezipata kutoka Kenya wakaamua kuwa mobilize madereva kwamba waitishe waandishi wa habari ili waweze kushindikiza kuna maafisa waondoke, kwa sababu tu wamekuja kubadilisha taratibu, lakini hawakuja kubadilisha taratibu, isipokuwa kulikuwa kuna mianya ambayo tumewasaidia kudhibiti, na baada ya kuwasaidia wakawa wamebanika kidogo. Sasa clearing agent wanafanya ujanja wa kutoa gari zaidi ya moja kwa kutumia C2 moja, ile movement sheet moja inatoa gari zaidi ya moja. Sasa tulipogundua sisi na sisi kwa kupitia vyanzo vyetu kwamba kule upande wa Kenya, japokuwa si tatizo la kwetu, lakini tatizo la wenzetu, lakini na sisi tuna jukumu kutokana na ujirani na mahusiano tulionayo, tukawa alert. Sasa tukawa tumetumia utaratibu mwingine wa kuweza kudhibiti. Sasa kule ikawa yaletea shida, lakini tatizo hilo kamishna lilidumu ndani ya siku moja, na baada ya siku hiyo utaratibu ukawa unaendelea kama kawaida.
Na hakuna nchi inaweza ikafaidika kwa ucheleweshaji wa mizigo unapopita kwenye mipaka au bandari zetu. Na jambo moja kubwa tuliloona hapa ambalo tutalifanyia kazi ni kwamba tumeona mfumo wetu wa TANCIS haongei na mfumo wa ukusanyaji kodi au wa kufacilitate trade upande wa Kenya. Kwa hiyo tunataka kuunganisha hii mifumo iongee ili kurahisisha mizigo inayopita kwenye boda.
Pia nawaagiza wakuu wa vituo vingine nchi nzima na wafanyakazi wote waliopo kule kuhakikisha wanaongeza uwajibikaji, utendaji wa kazi, waongeze masaa ya kuhudumia watu ili watu wasikae sana vituoni, lakini pia weredi, watumie weredi kwa sababu tume invest sana, tumewekeza sana kwenye kuwafundisha watu juu ya utendaji wao wa kazi.
Subscribe channel yetu, alafu utakuwa wa kwanza kupata habari.